Mwakilishi wa Jumuiya ya Wazazi Viti Maalum Taifa, Anza Januar Joseph, amekabidhi na kukamilisha ahadi kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa niaba ya katibu wa wazazi taifa ndugu Gilbert Kailima kwa lengo la matengenezo ya tawi la Gando na kuwanasihi wanachama wa tawi hilo kuishi kwa mashirikiano ili kufikia malengo mazuri kwa wanachama hao.
Ndugu Kalima katika kutekeleza hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye alichangia, aliahidi kutoa mchango wa shilingi milioni 1. Mchango huo ambao leo hii amenituma mimi kuja kumwakilisha hapa, kuja kuwasilisha kwa uongozi wa tawi hili kuweza kupata pesa zile ambazo aliahidi kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale ambayo walikusudia.
Aidha, kiongozi huyo aliitumia fursa hiyo na kuwaeleza bayana wanachama hao wajitahidi na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanalipa ada kwa kadi zao ili kuboresha na kuongeza ustawi mzuri wa chama hicho. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi huko tawi la Gando wilaya.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama kiongozi wao, kama ni mwakilishi wa viti maalum, nimewanasihi wanachama hawa kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kadi zao za vya Chama cha Mapinduzi wanazilipa ipasavyo. Nikimaanisha kadi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Wale ambao wako kwenye jumuiya ya kina mama basi wakalipe kadi zao, wale wako kwenye jumuiya ya vijana wakalipie kadi zao ada, na wale pia walioko kwenye jumuiya ya wazazi waende wakalipe kadi zao.
Aidha, nao kwa upande wao mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Ramadhan Isa Kipaya na mjumbe wa Baraza Kuu Taifa ndugu Asa Ali Hussein wamewasisitiza na kuwaeleza wanachama wa tawi hilo ifikapo uchaguzi wa mwaka 2025 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwaasa na kuwaeleza wanachama hao kuvitunza vyema vielelezo vyao vya kupigia kura ili kuepusha kwa wanachama kupoteza haki zao za msingi.
Kwa hiyo mimi nikitaka niwaombe kwa mambo yafuatayo. Mtaji wa chama cha siasa ni watu. Ili ushinde uchaguzi lazima uwe na watu. Watu kwa maana ya wapiga kura. Sasa niwaombe viongozi mlioko hapa, kwanza tuende kwenye makabati yetu tukaangalie vile vipande vyetu vya kupigia kura vipo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tugeuke nyuma kidogo tumwangalie na kipande cha mama watoto au baba watoto kipo, na hilo nalo tuliangalie. Lakini tuangalie katika mbavu zetu mbili, tuna watoto wetu wa kike na wa kiume, wale waliofikia katika umri wa kujiandikisha, basi tuchangie, tuwachukue vijana wetu waende kwa sheha wakapewe barua, wende mjini pale kwenye ofisi ya vitambulisho wakaandikishe.
Shukrani zetu zimfikie katibu wetu mkuu kwa ajili ya kukamilisha ahadi yake. Sisi jumuiya ya wazazi tumefarajika sana na tunaahidi kwa kupitia baraza na kamati tekelezaji taifa na ile ya mwenyekiti mstaafu Mzee Mjola, nayo pia tutahakikisha na tutaikumbusha tutakapokwenda kwenye baraza kuhakikisha na ile ahadi imetolewa.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.